Lakini sherehe ziliandaliwa kwenye msitu wa Kirisia kaunti ya Samburu baada ya kundi lililojitolea kutunza msitu huo kutuzwa na nchi ya Itali. Wakazi wa Samburu wanasema kuwa wanatambua umuhimu wa msitu kama uhai, maji na kadhalika, kinyume na hapo awali. Kwa ushirika wa wafadhili kutoka shirika la chakula duniani, wenyeji waliovuruga msitu huo awali na kufanya kazi makazi waliondoka baada ya uhamisho. Kwenye sherehe hizo, naibu gavana wa Samburu Gabriel Lengwesi aliwapongeza wote ambao waliondoka msituni.
Kama jamii ya Samburu hatujai jua maana ya forest, hatujai jua maana ya mti, hatujai jua maana ya kuni, dawa na nini na nini. Tumeishukulia tu tuitumie kwa sababu itaendelea kumea. Kumbe vile tunaendelea kumaliza ndivyo tunaathirika.
Kama kijana, ningependa tu kuwakumbusha vijana wetu ya kuwa tuna majukumu mengi haswa katika uhifadhi wa msitu wetu wa Kirisia. Tunajua kwamba hao wazee wetu walifanya lao, na ndio kwa maana sasa tukakuta kitu ambacho kinaitwa Kirisia. Sasa ni jukumu letu pia kutunza Kirisia ili uzazi ujao na wale wengine ambao hawajazaliwa wakute hii msitu jinsi ambavyo wazazi wetu waliweza kuhifadhi.